Bana, tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Unajua bana, kwenye mziki wa Singeli kila msanii ambaye ameshawahi kutoa hit record, yeye ni mfalme wa huo mziki. Msaga Sumu katoa bonge moja la ngoma, mimi mfalme wa Singeli. Akaja Manfongo naye katandika ngoma moja, yeye naye mimi pia mimi mfalme. Sholo Mwamba naye pia kaja, naye pia mfalme. Dulla Makabila naye pia katoa hit record mbili, akaanza kujiita naye pia mfalme wa muziki wa Singeli. Of course kwenye Super Cup alitoa shukrani za kutosha kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimpa support kubwa sana kwenye mziki wake, na kusema kweli mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeshashuhudia mashabiki wakimpa support Dulla Makabila. Anakubalika sana kwa sasa mtaani na ni kutokana na juhudi zake. For that nampa salute. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV ametoa shout out hizo. At the same time amezungumza kuhusiana na record label gani ambayo kwa sasa anafanya nayo kazi.
Mimi naona kikubwa ni kwenye juhudi zangu na kufanya vizuri kwa ujumla. Ni hivyo yani. Hicho ndio kikubwa kilichopelekea mimi kupata hii nafasi.
Ungependa kuambia nini mashabiki zako?
Mimi ningependa tu kuambia kwamba nashukuru sana kwa support walionionyesha mwanzo mpaka mwisho wa show. Hivyo nawapenda yani. Nawategemea ngoma mpya.
Ngoma mpya inatoka muda gani, na pengine watu washaanza kuona unasuasua baada ya wimbo wako kukaa muda mrefu sana hewani bila kuja wimbo mwingine?
Ngoma mpya niliimba hapa kwa ulisikia. Inaitwa demu wako namba ngapi? Ile ndio bunduki yangu ambayo nitaja kuiachia. Isharekodiwa kila kitu, sema tu tunasubiri tu Ramadhani ishe tutoe.
Ujio wako mpya ni baada ya Ramadhani?
Inawezekana ikawa baada au kabla.
Okay, na pengine wimbo huu umeufanya kwa nani?
Wimbo nimefanya Siso Record.
Unakuja na video au inakuwa audio peke yake?
Unakuja na video kabisa.
Kwaya sitaki kusema sana, msije kusema natukana. Kama nikisema niwe Mzaramo mimi, watamkodisha kwenda kusutana.
Na wasiofahamu tu labda pengine unasimamiwa na management gani, na labda unaambia nini wasanii wengine wa Kisingeli, na sasa hivi umeonekana muziki wa Kisingeli kama umepoteza nguvu hivi.
Mimi kikubwa nitazidi tu kuutetea muziki wangu kwa sababu kama unavyojua Bongo Flava ina power, hip hop pia ina power vile vile. Kwa hiyo mimi sasa hivi nikiangalia katika Singeli, mtu ambaye anaangaliwa sana kuweza kuhakikisha Singeli haifi, inazidi kubaki kwenye ubora wake. Umeona bwana, hilo ndio kubwa.
Kuhusu management,
Nipo chini ya Fertilizer.
upo chini ya Mesen.
Yeah, na manager Kadolo.
Okay, asante sana baba. Kaza buti na tunaisubiri hiyo kazi yako mpya, sio?
Haina noma kama.